Kesho kuna supu. Na sio kesho kuna supu.
Vipi mzee wangu?
Kimya ongei huyu.
Alikuwa ile nyimbo yako.
Kanikimbia stesheni. Wewe mnaimbaje ile? Yanga mnafungaje? Sasa hivi salamu imbi tena ile. Na sisi tuna yetu nyimbo mpya. Kaimba Ali Kiba. Simba tamshusha nani? Oh mama tamshusha nani? We Simba tamshusha nani? Na Solo kesho nakuja stesheni asubuhi.
Hapo mbona kavaa kaiza?
Wewe na Solo usime Kasolo mbona bakaiza?
Kidogo tu mkononi.
Ya nini?
Kidogo tu.
Nasolo mpole hivi. Oya, Nasolo mpole hivi. Nyinyi mshakuona Nasolo mpole hivi. Waandishi mwangalieni, mshakuona mpole. Mshakuona mpole.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mpira una matokeo matatu, una sare, una kushinda, una kufungwa. Sawa? Sisi tulikuwa kila mwaka tunawafunga wenzetu. Si ushaelewa? Tulikuwa tunawafunga wenzetu, sasa hivi tumekaa kwenye njia wanatufunga wao. Hii mechi ya pili tunaenda kuipoteza. Kwa hiyo sisi hatumlaumu mtu yoyote. Sawa, sisi hatumlaumu mtu yoyote. Hatumlaumu refa, hatumlaumu sijui wachezaji, hatuwalaumu viongozi. Sisi kama mashabiki wa Yanga Afrika tumekubali, tumepoteza mechi, mwalimu arudi kiwanjani akakae na vijana, tutakuja kuangalia mechi inayofuata.
Shida ilikuwa nini tangu mechi labda nne nyuma mlivyokuwa mnashinda 1-1, watu wengi walikuwa wanapiga kelele kwamba Yanga haipo kwenye fomu yake, Yanga imeshuka ule ubora wake. Na mwalimu mwenyewe alienda mbali, alikuwa anapingana labda na wachambuzi na wataalamu wa mchezo wa soka, lakini tunaona sasa hivi Yanga anaanza kudrop mechi ya pili mfululizo na akiruhusu kwa magoli 4.
Sikiliza, shida ilikuwa sio kushinda. Sawa, kushinda goli zozote zinatakiwa pointi 3. Si ushaelewa? Dede. Pointi 3 zinatakiwa. Yanga alikuwa anashinda goli moja, lakini alikuwa anachukua nini? Pointi 3. Sawa. Na kupoteza goli mbili, goli tatu haina shida. Ni football ya mpira. Si ushaelewa? Ni football ya mpira. Sisi tumekubali matokeo. Hakuna kumlaumu, hakuna makosa yote. Tumeingia kwenye mfumo, sawa, tumepigwa lungu tatu. Sawa. Tumeingia kwenye mfumo, tumepigwa lungu tatu. Kama wao wanavyoingiaga kwenye mfumo, tunawapiga. Hii fair play.
Imekuuma?
Fair play imeniuma. Kufunga kuna uma, ila hii hapa hii nawapongeza sana mashabiki wa Simba. Nawapongeza sana, wana uvumilivu sana, kufungwa kuna uma. Ila wenzetu hawashazoea. Ila kufungwa kunauma.
Labda
Fair play, hakuna mtu akulaumu, tumefungwa mpira.
Labda nizungumze kitu kimoja, ndugu zangu. Hakuna siku ambayo najisikia baridi, najisikia yani kutetemeka, nahisi kama na degedege kama leo.
Kwa nini?
Kiukweli yani nimepigwa goli 3, kwangu ni sawa kama goli 10 yani. Kwa timu kubwa kama hii Dar es Salaam Young Africans, timu kubwa.
Tunatoa hela nyingi, na kwa nini watufanyia hivyo?
Si mmefungwa Tabora ni kwa bora.
Haina shida, tumekubali matokeo. Lakini sisi ndo wananchi, tumekataa uwanja huu, hatuutaki.
Hamutaki uwanja.
Hatuutaki.
Sana mbona?
Mapema? Wewe unaona mapema?
Pointi sita.
Wewe usiongee maneno hayo.
Wakwambia ubaya ubora umeweza kufanya kazi.
Hamna ubaya ubora wewe, mimi hao wanifanye lolote hao. Mimi kwangu wachumba tu hawa. Pointi moja mimi hao siwaogopi pointi moja. Subiri sasa hizi mechi zinasimama, tunaenda kwanza kimataifa. Tukirudi sisi tuna mwendo kasi kama kawaida. Pointi 3 tunabeba.
Furaha inapatikana kwenye timu.
Wewe mimi sijui mnasema sijui nani, sijui nani yule, mimi anichezeshi mpira kama hivi. Sawa? Mkwala na mkwala gani? Juzi umeona pale jana wamesema wanajifanya wamecheza mpira. Umeelewa? Hamna mpira waliocheza pale. Watoto wadogo wale ndio maana wanajifanya wameshika mpira. Lakini
Aziz Ki anapoteza penalti leo.
Aziz Ki nimekubali. Hata Ronaldo mwenyewe anakosea. Sawa? Madrid mwenyewe anakoseaga mambo kama hayo. Sisi tumeshakubali. Hamna kiwango kimeshuka. Kuna vitu tumeshawekewa, tumeshatengenezewa mazingira.
Kwa timu nyingine.
Umeelewa? Tumetengenezewa mazingira. Basi sisi tumekubali matokeo, haina shida.
Yanga inafungwa kimazingira.
Hadi sisi wenyewe kwanza, hata mwenyewe kocha kwanza hadi haelewi. Umeelewa? Lakini tunaomba ishara Mwenyezi Mungu atufanyeje? Atuwekee wepesi, tunasonga mbele.
Ndio.
Yeah.
Na Simba hawezi kufurahi akicheza na timu nyingine.
Ndio.
Simba anapata furaha Yanga ikicheza na timu nyingine, akifungwa kwenye timu yake Simba kamwe hana furaha. Hana furaha, hata kamwe hana furaha. Ana furaha akipitia kwamba Yanga akicheza na timu nyingine ikifungwa ndio anapata furaha. Lakini ndani ya nyumba Simba hana furaha. Furaha anaipata kupitia kwa jirani.
Ndio.
Na huyu alitufunga leo Tabora. Marudiano atatuuliza ametufungaje. Tunaandika kisasi. Azamu tunamwandikia kisasi. Tutakutana. Yule tutampiga 5-7. Huyu naye tutampiga 5-7. Ana bahati.
Bahati hatuna mabeki.
Ndio.
Aucho hawezi kuwa beki. Mwamnyeto alikuwa peke yake, lakini tunashukuru Mungu tumefunga goli 3. Tutajipanga tena, timu itakapoingia tena tutajipanga tena upya. Ila tunaumia, ipo pale pale. Mwaka jana tumefungwa, lakini tulifungwa mechi 2, lakini ubingwa tumechukua. Ubingwa uko pale pale. Yanga bingwa. Hata tufungwe mara 3 Yanga bingwa, tutashinda tu. Tuna maumivu, tumefungwa mfululizo pointi 6 ni nyingi.
Pole sana mwananchi.
Lakini pointi moja tukirudia tutakaa pale.
Moja.
Sisi ndo baba mwenye nyumba. Simba ni mama mwenye nyumba, sisi ni baba mwenye nyumba.
Wanatamba hivi sasa.
Watambe tu, watambe kwa muda.
Wanasema mmeng'atwa na nyuki.
Sio mbaya.
Mnatembelea maumivu.
Sisi tumewapiga mara ngapi? Tumewapiga mara ngapi?
Mara nne mbele nyuma.
Mara nne. Mara nne.
Maji ya kale hayanuki.
Tumempiga mara 4 na bado tutampiga tena mara ya 5.
Mwana Simba unalamba asali.
Tutampiga mara 4. Huyu furaha hana bwana.